Basi akamwangalia Hajiri, naye akapata mimba. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. 6. Naye Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa.
Sarai akamtesa Hajiri. Katika mateso yake Hajiri hakuweza kuvumilia. Mungu atusaidie tunapokuwa na wasaidizi tuepuke kuwatesa, maana wakikimbia tunaanza taabu nyingine ya kuwatafuta. Hajiri alikimbia kwa sababu ya kuteswa, lakini yuko Mungu wa huruma. Alipokimbia Hajiri, tunaona vile ambavyo Mungu hakunyamaza. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mstari wa 7.
Mstari wa 7, neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Tunachohitajika watu wa Mungu ni kunyenyekea. Mungu uketi pamoja na wanyenyekevu na waliotubu dhambi zao. Mungu anapinga wenye kiburi. Unapoendelea kukaa mbali na uwepo wa Mungu, maana yake wewe tayari hunyenyekei, maana yake unajiona na uwezo wa kukabiliana na changamoto hizi. Changamoto hizi ni kubwa. Changamoto ya kukabiliana nao usizione kubwa. Nigeria taifa kubwa. Nigeria wana utaji wa mafuta. Lakini juzi tu walipokumbwa na upungufu wa chakula, watu 30 wamekufa wakati wanang'ang'ania chakula cha msaada. Unanisikia? Unanisikia? Taifa lenye uwezo wa utajiri wa mafuta, sisi hatuna utajiri huu. Msaada wetu u katika Bwana. Msaada wetu katika Bwana aliyetuponya korona wakati mataifa yetu yote yanachakazwa. Mungu alisikia maombi yetu kwa sababu tulisimama katika ahadi za Mungu, tulisimama katika uaminifu wa Mungu, tulijua yuko Mungu awezaye, tulijua yuko Mungu ambaye anasema ikiwa watu wangu wanaitwa kwa jina watanyenyekesha na kuomba, wataachana njia zao mbaya, watautafuta uso wangu. Mungu asema kutoka mbinguni nitawasikia, nitaisema nchi yao, nitaiponya nchi yao. Na Mungu aliyetenda hiyo si kigeugeu, anaweza kutuponya na maafa mengine yote, anaweza kutuponya hata na gonjwa aliyoinuka kule Lindi. Yuko Mungu alituponya corona, yuko Mungu alituponya homa dengue, yuko Mungu alituponya mauaji ya Kibiti, yuko Mungu alituponya hata nzige waliovamia Kenya. Nzige waliovamia Kenya, tulijua Kenya Tanzania jirani, hatukunyamaza, tukasema Mungu, hao nzige walioingia Kenya wasiguse nchi ya Tanzania, maana wakigusa Tanzania Mungu ameinchi. Mungu aliyetusikia wale nzige hakugusa Tanzania, yuko tayari hata sasa kutusikia kwa maafa na magumu tunayopitia. Moyo wako ndio anaotafuta Kristo, anatafuta kiasi gani unaweza kumwamini Mungu akuangalie. Aliwaangalia wana wa Israeli katika mateso yao, alimwangalia Hagai katika kuteswa na Sara. Katika mateso yako yuko Mungu awezaye kukuangalia, kwa sababu umeumbwa kwa sura kwa mfano wako, hata kudharau, kwa sababu Yesu ndani yako hata kudharau, kwa sababu wewe ni mwakilishi, wewe ni balozi wake hapa duniani, hata kudharau. Bwana asifiwe kanisa, Bwana asifiwe. Take your responsibility.